Nitakuchinja dakika 0 tu mwenzio. Michi. Umenielewa wewe? Nyosha. Tatua. Oya hizo sheria fuata sheria fuata. Sheria itikeli. Si unajua sipendi mazalau. Sipendi mazalau. Watu wadogo kibao wanaletelea mazalau afu mimi sifagilie yani, si unajua? Kichwani kwangu na mambo yangu kibao. Afu chula kama ukaniletea misondo sio na kuauka au kamu. Wale si watu wadogo kabisa. Wanakusaidia nini wewe? Huyo Mandondo anakupa nini wewe?
Anipi kitu.
Baruti anakupa nini wewe? Sikiliza Jojo, nitakuua. Nitakuja nitakuua. Afu sipendi kesi mwenzio. Nishafanya sana mabalaa unajua. Unaletea mimi madharau wewe. Unajua kichwani kwangu kupoje? Naishi kwa sheria. Naishi kwa sheria kali, itikadi kali. Sitaki chula wote aende longi mbele yangu. Shamba. Wewe. Wewe. Wale wanakusaidia nini wale? Wanuka mikojo tu wale watu wadogo. Wanangu wote wanajua, wanangu wote itikeli, alafu sheria lula kichwani, si unajua? Alafu unaletea mimi itikadi za ajabu wewe. Ula ula msamba mbelenya miaka mingi hatujafilimba ulembe. Sielewi kuchukua kichwa chako mimi nikakuua nikaeka ndani kana kupiga mabusu kila siku geto. Jinsi gani ninavyokubilivu yani, si unajua? Muuni sielewi siambiliki. Alafu unakuja unaleta michongo sio? Wewe. Unajua uchula nyinyi wanangu, unajua huyu. Ananitia misondo, ananitia gazabu. Wewe. Sawa baridi. Usiamshe mashetani yangu ujue. Usiamshe sheria zangu. Nakubilivu alafu nakuelewa. Kwa hiyo unaona nilikuwa napandisha ni magazabu yangu. Sije nikakuua muda wote saa yote. Nikikuona na mshamba wote. Hoya. Minuno 5000 cheko la buku nachekaga mara moja tu, nimemaliza. Sikia. Mwenzio napendaga sheria hizo namba kabisa. Sipendi madharau. Unaelewa? Sawa.
Ndio, nimekuelewa mpenzi wangu.
Nakupenda mpaka najisikia kichefuchefu yani. Muonesha sanda. Njoo nipige busu hapo. Sogea. Mbona busu kiuoga uoga? Mashemeji zako wanakuona lazima mtu mzuri bwana, jiachie. Unaniogopa vipi? Tushamaliza. Sawa, sogea ni busu mchumba. Ah, Jojo mwenyewe. Baridi sebenza. Kwa mama mtu sheria kali, itikadi kali. 6 na 9 zote namba ila mageuzi.
Ndio aliyofanyika.
Yeah.
Unabisha.
Haipingwi.
Oya wewe safi kafa kabaki puo.
Oa noma kafa kabaki poa.
Hizo sheria, sheria, sheria
Yenyewe poa kama poa. Oa safi kama kwa mzee Jongo.
Shimera.
itikeli.
Oya tulia bwana. Oya, wewe tulia basi. Cha kelele. Ah, usiniletee deko bwana, tulia, mimi mtu mzima na shughuli zangu bwana. Oya we. Toka jana usiku na kubembeleza mguu umefanya nini hutaki kusema? Mimi najua wewe sio mwizi, sio kibaka, sio mchezaji mpira kwamba umeteguka bahati mbaya, umepata ajali, umegongwa na nyoka, kitu gani kilichokufanya mguu hutaki kusema? Bwana sema mguu umefanya nini bwana? Hebu niambie basi bwana, mguu umefanyaje huu?
Utaki kusema we bubu, au sio? Kama mimi ndo kakako, ndo babako, ndo mamako, kaka mama, kaka baba, lolote linalokukuta napambana mwenyewe. Mimi sina mchango na mtu yoyote, simchangishi mtu yoyote. Unapata madhira makubwa kama unashindwa kuniambia bwana kaka nimepata ajali, au kaka nilikuwa nacheza mpira mguu ukashtuka. Umekaa kimya, kila nikikuuliza usiku kucha unaguchia guchia tu kama kijinguchiro, mara umerukia huku umerukia huku, unalialia tu hatujalala. Basi sema bwana kaka, mguu nilifanya 1 2 3, mie ndo kakayo, una kaka mwingine, alafu kwako nina kofia zaidi ya 3. Mie ndo kakako, mie ndo babako, mie ndo kakako, mie ndo mamako, nimejivika mpaka umama kwako. Yote ili mradi mdogo wangu upite katika njia iliyonyooka, uwe na maadili mema. Nimeona haitoshi basi, labda nikishapo kwenye ukaka, umama na ubaba, kuna vitu vingine unavikosa. Nimejivika ubabu pia, ndo babu yako, kunitania unanitania, unanijambisha muda mwingine, hakadha vitu vyote navikubali mdogo wangu. Umefanyaje mguu? Sema basi babu. Utaki kusema, nakubembeleza, au sio? Jinga chana mimi. Umefanyaje huo mguu?
Brother, mimi nitakwambia yote. Huu mguu aliyeniumiza ni Nagwa.
Kisa
Juzi juzi tu ulitoka kunikanya kuhusu mahusiano na Jojo. Tena ukaniambia kwamba nisiwe karibu naye kabisa, Jojo sio mwanamke mzuri kwangu. Kilichotokea hapa ni kwamba kwa sasa Jojo anatembea na Nagwa. Nagwa ni mpenzi wake. Hivyo alichokifanya ni kuja kunikanya kwamba nisiwe karibu na Jojo. Na amenipiga sana, amenipiga sana kiasi cha kwamba najisikia maumivu makali sana mguuni. Kikubwa chengine alichoniambia kwamba nikiendelea kuwa na Jojo karibu ataniua.
ndo unachokitafuta hicho. Wahenga walishasema asiyosikia la mkuu huvunjika guu. Haya, watu wazima wakawa wabuni maneno yao yaende bure. We mtoto gani uelewi wewe? Mtoto gani unaambiwa kitu kimoja kila siku? Haya, unatishiwa kuuliwa. Nilikwambia huyo Jojo huyo sio mwanamke huyo. Lakini we mdogo wangu wewe umeumbwa kwa ajili ya kunibishia tu. Mimi chochote ninachokwambia wewe kazi yako kupingana na mie tu. Nikikwambia jambo hilo baya, wewe ndio utakaolifanya hilo baya. Haya sasa kajitoe roho kauaneni familia inshallah. Na mimi nikipigiwa simu bwana Baruti kafa, najibu tu inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Mbele yake nyuma yetu sisi wa Mora na kwake tutarejea. Natafuta turubai la kijani lile na kama guzo maguzo, natafuta sturi na sahani na kijidaftari na karamu pale, naanza kuchangisha michango, tunapiga ubweche vizuri tu, najiliza. Nikimaliza hapo basi nitakusahau kwa sababu ndo unachokitafuta.
Nisamehe kaka, sitarudia tena.
Nikusamee nini sasa hapo? Mimi ndo nimeumia, mimi ndo nimekupiga. Si nilikwambia huyo Jojo hafai, sio mwanamke, si nilisema?
Ndio.
Tena nimesema mara mbili mbili, Jojo sio mwanamke. Mwanamke gani yuko vile? Mwanamke anapendeza kijijini, mwanamke mzuri, kazi afanyi, alimi mchunga, afanyi kitu chochote, huo uzuri anaupata wapi? Atakuja kukuua.
Nisamehe, nisamehe kaka, siendelei tena na nisamehe.
Wewe endelea naye. Wewe unachokitafuta wewe nduri kakusimamia usoni, wewe endelea naye. Wewe endelea naye, sikio la kufa ilo alisikii dawa. Wewe endelea na huyo Jojo.
Ndugu yangu Mbembe,
Naambia Mandondo.
usinione kwa kimya, moyo wangu unauma sana. Usinione kwa kimya, nawaza sana, nafikiria sana. Na kikubwa ni kuhusu Jojo. Jojo ni mwanamke ambaye nilikuwa nampenda sana. Na kumpenda kwangu nimempa thamani kubwa sana kwenye moyo wangu. Lakini leo hii Jojo ameacha utu wangu na thamani yangu ambayo nilikuwa namtengenezea kwenye maisha. Ameenda kutembea na mtu mwingine ambaye ni jitu lipo lipo tu, ni mtu ambaye yupo amejichora chora usoni, mwili mzima kama gazeti la Ulaya. Sasa Jojo anaenda kunisaliti mimi. Yaani Jojo anatembea na mtu ambaye ni jambazi sugu. Mtu ambaye anaua, anapiga watu, anakaba watu. Mtu mwenyewe anaenda jela, anarudi nyumbani. Yaani jela imeshakuwa kama nyumbani kwake yani. Lakini Jojo hakuangalia thamani yangu mimi kwake. Laiti angechukua hata angalau rafiki yangu basi wa karibu, na nikasema basi ni rafiki yangu, sio kumchukua yule mtu. Mtu mwenyewe kajichora chora, yani kama gazeti la Ulaya. Yaani yupo yupo tu. Nimeumia sana, moyo wangu umeumia sana. Laiti angejua jinsi ninavyompenda Jojo, Kikubwa nimeumia sana ndugu yangu na sikupendezwa kabisa. Mimi wewe ni ndugu yangu wa karibu sana. Kikubwa tu nataka kunishauri mimi nataka nifanye nini?
Unajua bwana Mandondo, mimi nisikitisha sana. Unajua kisheria kabisa, yani ulipaswa ukamshtaki. Kwa sababu tayari ile kisheria ni shambulio. Ulipaswa kumshtaki. Kuna msanii mmoja anajiita Usinifokee amewahi kufungwa miezi 6 kwa shambulio la mdomo. Na maana tayari mtu kuja kukutishia amani, kukutishia maisha tayari ni shambulio. Lakini tukija kwenye upande wa pili, huyu mtu ni mbaya sana. Kwa sababu utaenda kumshtaki miezi 6. Baada ya miezi 6 yeye atarudi. Kutenganisha kichwa na kiwiliwili yeye ni kitu cha kawaida, yani kama anakunywa chai ni kitu cha kawaida kabisa. Kwa hiyo tunakuja sasa. Ina maana ni bora uachane na Jojo. Achana na Jojo. Maana mimi kakako nafanya shughuli zangu, nafanya ibada. Wakati ukifika utapata mwanamke. Ndoa ni wito. Wito sio kama unauita wewe njoo. Mwenyezi Mungu akiona ni wakati wako sahihi wa kuoa, atakupa mwanamke. Na maneno anasema, maneno ya Mungu anasema, mke mwema anatoka kwa Bwana. Mungu ndo anakuchagulia. Mungu anakupa mwanamke ambaye unaendana naye wewe. Sio wewe unatafuta kuendana naye wewe. Sijui unanielewa? Mwenyezi Mungu ndo anakutafutia mwanamke, anakupa mwanamke ambaye unaendana naye wewe. Kwa hiyo mimi nakushauri, achana na mambo hayo sasa hivi. Fanya kazi, fanya ibada. Mambo yataenda sawa na mwanamke, wakati ukifika utapata mwanamke. Mandondo,
Kwenye swala la Mungu hapo umenigusa sana. Na kuna maneno yanaandika kabisa, aombaye kupokea, atafutaye kuona, abishaye kufunguliwa. Kikubwa tu nizidi kumuomba Mwenyezi Mungu, na naamini atanishushia neema kubwa tu na ambaye siwezi kutarajia kwenye maisha yangu. Kikubwa tu nitazidi kumuomba Mwenyezi Mungu. Na kikubwa tu nishukuru sana ndugu yangu.
nimefurahi sana kwa kunielewa Mandondo.
Mungu akubariki sana ndugu yangu.
Amina.
Ibada inatakiwa kwenye maisha ya kibinadamu.
Ndio kitu cha msingi ulichokisahau wewe.
Mweupe, mimi nashukuru sana nimekutana na wewe.
Yep.
Nilikuwa nikikutafuta sana. Na mimi na malalamiko. Na isitoshe kwamba Nagwa ni ndugu yako ambaye ni mjomba wako.
Everybody knowing.
Nagwa alikuja kunifanyia fujo na Nagwa anatembea na binti ambaye anaitwa Jojo.
Jojo. Nagwa na mahusiano na binti anaitwa Jojo.
Ndio.
Ah, so amazing. Mbona mimi sijawahi kusikia kwamba Nagwa ana mahusiano na binti yoyote katika kijiji hichi? Nagwa si tunamjua ni mtu wa hiti and landa na mega na acha. Yaani kama mtu fulani hivi mharibifu mharibifu, hajawahi kufikiria hata siku moja kuwa na mahusiano na mwanamke yoyote. Sasa wewe unanishangaza mzee. Huyo binti umesema anaitwa nani?
Anaitwa Jojo.
Jojo.
Na huyo Jojo ni mtu wangu wa zamani sana. Taarifa ni kwamba aliposikia kwamba mimi natembea na Jojo, akaja moja kwa moja nyumbani kwangu. Alipokuja nyumbani kwangu hakuja kwa amani, alikuja kwa shari. Na alipofika pale nyumbani kwangu alifika kunitoa ndani na kunipiga. Sasa nikasema ili si swala siwezi kulifumbia macho, lazima nitafute ndugu yake ili niweze kumwambia. Kwa kikubwa mimi nakuomba nisaidie uende kumwambia, umpe ile taarifa.
Ya bwana, hebu sikia nikwambie kitu. Mimi nimekuelewa au sio bwana? Alafu hakuna mtu yoyote asiyejua background yangu kuhusiana na Mweupe. Mweupe ni mtu fulani bad man long time, au sio bwana? Nishasafiri sana katika watu wa kwanza kuzamia meli kwenda kufanya matukio Mangolo Wanje. Sisi hapa ndo tunatambulika. Nishazamia meli mimi mwanangu, nimekaa kwenye maji, nimetoswa na Wagiriki, nimekaa kwenye maji zaidi ya siku 16 na papa janila wala nini, nilikopona kunywa maji ya bahari, au sio mwanangu? Na kamata samaki na mchoma kwenye jua na kula naishi. Lakini nimejaribu kurudi hapa, au sio bwana, kuwa mtu fulani wa amani. Nimeamua kuishi katika ile maisha ya peace, sharing and joying, au sio bwana? Kila mtu tufurahi. Mimi nakujua wewe jinsi ulivyo, mtu fulani vile vile ambaye unapenda sana amani. Picha yako na taswira yako kila mtu anaijua, everybody anakuzungumzia wewe vizuri. Sasa mimi binafsi yangu, from my heart, bottom of heart, niseme hivyo, let me help you.
Manake
Acha mimi nikusaidie.
Mahusiano mimi nayajua, mtu anapoingia kwenye mahusiano alafu kama kuna chawa chawa mmoja anakuja kuzingua zingua kwa ajili ya kuharibu, lazima ikuume, kwa sababu siku moja itakuja kutokea watu wakauana na nini na nini. Mimi na mahusiano mani, mimi nimeoa zangu Ulaya huko mwanamke wa kizungu, pete hii hapa siivui. Najua kwa sababu mimi moyo wangu unapodunda na ule kule unadunda, ndio maana kuna kitu kinaitwa heartbeat, mapigo ya moyo. Siku yoyote ile pale mke wangu anaweza akachukua watoto wakaja. Mimi unajua nimeacha mtoto mmoja kule, alichezaga movie ya Baby Day Out, ni mwanangu. Kuna movie ile pale, kuna mtoto wangu anaitwa Kevin Mwaloni, yule pale ni baby day wangu, mwanangu. Mbona nizungumze Kiingereza? Au sio?
Nakusikiliza.
We stay cool. Mimi nitakusaidia, au sio?
Sawa, nashukuru sana ndugu yangu.
Poa poa. Peace man, au sio?
Ah, sawa.
Jojo mdogo wangu, nakuona uko sawa. Tatizo nini mdogo wangu?
Hamna, niko sawa tu dadangu.
Hapana, nakujua vizuri sana, yaani nakujua kuliko unavyojua wewe. Niambie shida nini mdogo wangu? Toka jana nakuona hauko sawa.
Ni kweli dadangu. Nikisema nikudanganye nitakuwa nakosea sana, kwa sababu wewe ndo mtu pekee hapa nyumbani. Mimi siko sawa na tatizo ni Nagwa.
Ah, niambie kimetokea nini na huyo jambazi wako?
Nagwa ananikosesha amani. Mahusiano yangu mimi na yeye naona kama yana hatari, kwa sababu imefikia kipindi ananitishia, anataka kunipiga, hataki hata nisimame na ndugu yangu barabarani. Nakaa nafikiria, natafuta njia gani ya kuachana naye na yenye amani, nakosa. Maana palipofikia sasa hivi ni hatari kwangu mpaka kwa familia yangu.
Lakini hayo yote umeyataka wewe mdogo wangu. Mwana kulitafuta, mwana kulipata. Haya mapenzi yako wewe na Nagwa mimi yanaingia vipi? Yaani sana mapenzi yangu mimi na shemeji yako yanaingia vipi? Umeyataka mwenyewe, uyamalize mwenyewe. Unakuja kutuhusisha mpaka familia. Kweli? Wewe ni ukanya mara ngapi wewe na Nagwa? Yule sio mwanaume sahihi kwako. Achana naye. Yule ni shetani. Yeye ni shetani kabisa. Ikawa hujawahi kumuona shetani, yule ndo shetani uliye naye wewe. Wewe unamuita sijui baby, sijui nani, yule shetani. Sio baby yule. Umebomoa mwenyewe. Sasa yajenge. Unashindwa kuyajenga unafuata mimi. Sasa mimi nikusaidie nini?
Naomba tu nisaidie vyovyote dadangu, niachane na Nagwa. Naomba unisaidie.
Laiti kama ungenisikiza toka mwanzo, haya yote yasingetokea. Lakini ulinidharau mdogo wangu. Ukaniona mimi naongea upuzi. Mimi nakuzibia riziki. Lakini sio kwa mwanaume yule. Yule ana riziki gani kwako? Yule anakusaidia nini? Jambazi lile, mtaa mzima huyu anaogopeka. Au jinsi anavyopita mtaani huko anatishia watu amani, wewe ndio furaha kwako, kwani ndo anakuongezea upendo, yani ndo unampenda kufa mdogo. Shida nini?
Kama nilivyosema dadangu, nataka niachane naye na njia ya amani.
Wewe kilichokufanya umpende yule jitu ana hali tamaniki. Yaani hata kuvutia mwanamke alivutia. Anatembea na mabodyguard huko. Utafikiri Bakhresa, sijui Moa, hata Moa atembei vile. Maana yule ipo siku atakuja atukute humu ndani atukatekate mapanga, tunakuta mguu mwingine huko kule, mwingine kule, mwingine kule. Kwa sababu yako. Kweli mdogo wangu.
Dada, mpaka unaona nipo kwenye hali hii, ujue nimeshindwa, nimetafuta njia, nimekosa. Ndio maana unaona nipo kwenye hali hii. Nakuomba dadangu, wewe ndo mtu pekee, wewe ndo dadangu, hamna mwingine.
Sawa, nimekusikia mdogo wangu. Nitakusaidia. Kutoa tu shaka kwa hilo ondoa shaka. Ila sitokuambia nitakusaidia vipi. Ila amini kwamba nitakusaidia. Wewe ni mdogo wangu, tumetoka mbali mimi na wewe. Nimekulea mimi mwenyewe. Hatuna wazazi, tupo wawili tu.
Nisipokusaidia wewe, nani atakusaidia mwingine? Mimi nitakusaidia. Kuwa na amani.